Na wasaa, wakati mwingine tutazungumza. Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza, no, ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili, tutasoma mstari ule wa 37 mpaka mstari wa 47. Na nashukuru mchungaji kwa utangulizi. Mimi nilijua ni waga najua mimi ndio sio mwinjilisti tu peke yangu, kumbe ambao sio wainjilisti tuko wengi. Mimi nafundisha sana kuliko kuhubiri sana, na hasa kanisani. Na hapa kwa sababu ni kanisani nitafundisha.
Amen.
Na Mungu Roho wa Mungu anisaidie.
Amina.
Kwa dakika chache nikupe zile key point, halafu tukamshukuru Mungu.
Amen.
Biblia inasema maneno haya, walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo, na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba, na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku wale waliokuwa wakiokolewa. Mathayo 16 mstari ule mmoja tu wa 18. Mathayo 16 mstari ule wa 18, Biblia inasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wangu, tumesimama mbele zako mchana wa leo. Ulibariki sana neno hili. Mungu, fungua masikio yetu ya ndani, unitumie Mungu kama chombo chako. Naomba haya kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Wale mnaoandika, andika kukua kwa kanisa la Yesu Kristo. Kukua kwa kanisa la Yesu Kristo. Labda kwa utangulizi ningependa niseme kanisa lina tafsiri nyingi. Tukingeanza kuulizana hapa, kanisa ni nini? Kanisa linafahamika kwenye tafsiri zangu mimi ni kama tafsiri nne. Unaweza ukawa na nyingi zaidi ya hizo. Tafsiri ya kwanza kabisa, kanisa ni jengo lililojengwa alafu limewekwa msalaba. Hata kama ukilikuta halina watu na halina nembo ya jina lolote. Kwa sisi wa Kristo, ukikuta jengo lina msalaba kama ule pale, halafu unapita tu, halijaandikwa na wala hamna watu, Ile pale ni kanisa gani, si ndivyo? Kwa hiyo hii tafsiri namba 1 kwamba kanisa ni jengo. Tafsiri namba 2, kanisa ni shirika au dhehebu kwa lugha nyingine. Sasa yako madhehebu mengi, inaitwa Tanzania Assemblies of God, si ndio? Watu wanaweza kukuuliza wewe ni wa kanisa gani, si ndivyo? Wasema mimi ni MTAG. Wengine wanaitwa Anglican, si ndivyo? Wengine wanaitwa Lutheran. Wengine wanaitwa sijui Baptist. Mtu anasema mimi sio wa kanisa lenu. Wewe mahali pa matendo. Haleluya. Hili ni kanisa. Tafsiri ya 4, mtu wewe mwenyewe binafsi unaitwa kanisa la Mungu. Na mahali pengine wanasema sisi ni hekalu Roho Mtakatifu. Kwa nataka niongee kwa kifupi habari za kanisa la Yesu, na sitaenda kwenye zile tafsiri nyingine, labda ile tafsiri ya pili ya dhehebu nitaigusa kwa sehemu, lakini nataka nizungumzie tafsiri zile mbili muhimu. Ya kwanza, kanisa kama kusanyiko. Tukizungumzia kukua kwa kanisa, tunazungumzia ongezeko la watu, watu wa kabila mbalimbali, watu wa lugha mbalimbali, watu wa kila aina, jinsia mbalimbali, kwamba wakisikia injili ya Yesu wakakubali, wakaokoka, wakaja. Tulikuwa watano, tumekuwa 10, tumekuwa 20, tunasema hili kanisa linakuwa. Jamani, amina.
Amen.
Lakini pia mtu mmoja binafsi umeokoka, unashinda dhambi, unashinda majaribu, unabatizwa, unajazwa Roho, unaenda kushuhudia, si ndivyo? Unamleta mtu, unaendelea kubaki kanisani, yanatokea mawimbi, wewe upo kanisani, huyo naye tunataka tuone amekuwa. Kwa tutaongelea eneo mbili, maeneo mawili tu, mengine nisitayagusa sana. Biblia inaongelea, Yesu anasema wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda kamwe. Haleluya. Hapa anazungumzia umadhubuti na uimara wa kanisa. Haongelei jengo hili kwamba hili ni jengo, ingawa tunapojenga tunatakiwa tujenge majengo imara, si ndivyo? Sasa leo sizungumzie habari ya ujenzi. Mimi nimekuja kuongelea ujenzi wa kanisa la ndani. Maana hili ndilo kanisa kubwa, na hili ndilo kanisa la muhimu, na hili ndilo Yesu Kristo alilifia pale msalabani. Wala hakuyafia haya mabati, wala hakuyafia haya makapeti. Yesu alinifia mimi, alikufia na wewe, akamfia na yule pale. Haleluya. Sasa hili kanisa ina thamani. Kwanza, thamani yake limenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya thamani. Hiyo ndiyo imelinunua hili kanisa. Nilikuwa najaribiwa sana nizungumze vipengele vingi, lakini wapendwa, mniruhusu tu nisiongee mambo mengi, maana tukigusa habari za madhehebu pale tunaingilia mambo ya watu, maana kila dhehebu lina roho nyuma yake.
Kabisa.
Kila dini unayoiona ina roho nyuma yake.
Amen.
Yaani iko sababu iliyopelekea hiyo dini ikaanza.
Kabisa.
Iko sababu iliyopelekea hata hao mnaowasikia wana ministry zao, iko sababu. Yaani kuna roho nyuma yake iliyopelekea unasikia hawa wanaitwa akina fulani. Mungu juu mbinguni ashukuriwe. Sisi Tanzania Assemblies of God tulitokana na Roho Mtakatifu. Sina muda wa kusema, lakini miaka ya elfu 1901 mpaka 905, huko ndiko kulikoanzia. Tukiacha kule nyuma, baada ya Yesu ameondoka, mitume walikuja wakaendelea, baadaye kanisa likapotea, kukawa na wakati wa giza, miaka ikapita mingi, akainuka mtu anaitwa Martin Luther. Yeye alikuwa akajitoa kwenye dini, akaanzisha uamsho. Wakaanza, walipoanza wale Walutheri wale, yule Martin Luther walikuwa wanajaa roho, walikuwa wanako vizuri. Yule jamaa alipoleta uamsho, wale watu wa dini wakampinga vibaya, wakampinga. Hatimaye hakudumu sana, akaishi miaka michache akafa. Yule mfuasi wake alikuwa dhaifu, akalirudisha nyuma kanisa la Lutheran. Leo angerudi Martin Luther atakuta vituko. Sasa hatuhitaji kuongea mambo ya watu siku hii ya leo, wapendwa. Jamani, amina. Tunachohitaji kukizungumzia, tunaongelea Ukristo wetu, lakini uelewe tu kwamba kila dini kabla hujajiunga nayo, fuatilia imeanza anzaje. Hata akitoka hapa mtu akaanzisha pale, lazima ufuatilie kilichomtoa hapa ni nini. Wengine ni kiburi, anaonywa hataki kuelewa, si ndivyo? Anaonywa, anaamua kujiondoa mwenyewe, anashawishi wajinga wenzake watano wanne wanamfuata, na sisi tumeanzisha kanisa. Sasa iko roho nyuma yake. Kwa hiyo kabla hujaingia popote, lazima ufuatilie hawa watu, roho iliyowapelekea nyuma yao kuna roho gani? Sitaki kutaja dini za watu, kafanye research mwenyewe. Dini zote una uhuru wa kuanzia. Wengine walipoambiwa mapadri, wachungaji, kama wewe usioe, wakasema haiwezekani. Mwanaume kama mimi nisioe, afadhali tujitenge bwana, tunasi tukaanzishe kwetu. Ile roho ya kuoa ikawafuata mpaka leo wanaunga mkono ushoga. Kwa sababu gani? Roho ile iliwafuata, hawakuondoka kwa roho njema. Wengine wakasema hatutaki hapa, kila mtu anataka awe askofu. Sasa nisiseme mambo ya watu wapendwa, samani. Kila leo kukicha, akiinuka tu kidogo na yeye ni baba askofu, akiinuka kidogo na yeye anaanzisha kitu chake, na yeye ni baba askofu. Kwa hiyo kuna lundo utiti. Sasa tusiende huko, mimi nazungumzia usalama wa kanisa la Kristo. Yesu ndiye mwenye kanisa, huyo ndiye ametuzaa. Nisiongee mambo mengi wapendwa mchana wa leo, lakini nataka tutembee ukijua hili kanisa ni la Yesu. Yesu ndiye alilifia msalabani. Na ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mwanzoni, tulianzia katikati, mwanzoni mstari wa kwanza, Roho Mtakatifu ndiye aliyelizindua, likazinduliwa rasmi kwamba hili sasa ni kanisa la Kristo. Ingawa hapo katikati lilipotea. Mungu ashukuriwe, miaka ya 1900 huku mbele likatokea tena, Roho Mtakatifu akarudi tena, likazaliwa au likaendelea. Kwa hiyo leo ninachokiongea kwa kifupi, nikiacha mambo mengi sana, kwamba sisi ni mali ya Kristo Yesu. Sasa naomba niseme kwamba ukijua wewe ni mali ya Yesu, usiliharibu hilo kanisa.
Amina.
Hapa nataka niongee taratibu.
Amen.
Usiliharibu kanisa la Kristo. Yaani kundi kama hili hapa lina mwenyewe. Mwenyewe ni Yesu, si ndivyo?
Amina.
Na ametupiga chapa kwa Roho wake Mtakatifu. Nyinyi watu wa Mungu mnaelewa.
Amen.
Ukinunua kitu cha thamani, si unakipiga chapa? Si unakiandikisha kwa jina lake? Ni siku hizi tu ndo nasikia. Lakini zamani ilikuwa ukimuoa mwanamke anafuta jina la ukoo wao from the very day. Siku hiyo hiyo. Mimi mke wangu alianza kujiita Helen Mahinyila wakati ni mchumba, hatujafunga ndoa. Akiwaandikia wadogo zangu barua, Anaandika kwa jina hilo mpaka watu wakawa wanashangaa. Leo wanakwambia baki na jina hilo hilo kwa ajili sijui ya vitu gani na gani. It is okay, tusiende kote huko. Lakini nataka niseme watu wa Mungu, jamani, amina.
Amina.
Umiliki. Nizungumze kwenye eneo la umiliki. Mali ya mtu usiiguse. Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Mali ya mtu usifanye nini?
Usiguse.
Stefano, mke wako yuko wapi? Yuko mtaa huu, hayupo? Humu ndani? Hayupo humu ndani? Sasa wengine siwafahamu sana. Kuwatolea mfano inakuwa ni ngumu. Sijui nielekee upande gani. Yuko wapi? Aha, asante sana. Mke wako yuko wapi? Hebu simama wewe mdada. Wa huyu, ehe. Jamani, haleluya. Mke wako anaitwa nani?
Mariamu.
Mariamu. Wewe unaitwa nani?
Yohana.
Natoa mfano tu wapendwa. Mariamu ni mke wa nani? Ni mke wa Yohana. Twende tu kwenye mfano rahisi mdogo ili uende unielewe ninachokizungumza. Yule pale ni mke wa Yohana. Ni halali kwa Yohana, si ndivyo? Mtu mwingine akimgusa anamchokoza nani? Ndio maana unasikia watu wanasema ameuawa, sijui kapigwa kisu, sijui na nini na nini, si ndivyo? Kagusa mali ya mtu. Wewe Yohana ni mali ya nani? Hamna mdada mwingine kukusogelea. Wewe ni mali ya Mariamu. Haleluya. Mtu akitaka kukuchafua, kukufanyia vibaya, kukusogelea, kujipitisha pitisha, Mariamu akimng'ata jino, msimlaumu. Kagusa mali ya mtu. Naomba ukae na mpenzi wako. Sisi ni wapenzi wa Yesu. Haleluya. Kanisa ni mali ya Kristo. Yeye alitufia kwa damu ya thamani, alitununua.
Amen.
Kwa hiyo mtu anayeliharibu kanisa la Kristo, Kristo hana amani naye. Hilo ndilo ninalolizungumza.
Amen.
Wewe binafsi usijaribu, usithubutu kuliharibu kanisa la Kristo.
Amen.
Yaani kujichafua na uchafu wa namna yoyote. Lazima uwe msafi, maana wewe ni kanisa la nani? Ni kanisa la Kristo, ni mali halali ya Kristo Yesu. Haleluya. Jamani, haleluya. Kanisa la hapa ni mali ya Yesu.
Amen.
Ng'ombo la yeye amepewa tu dhamana kusimamia, wala sio kanisa la Ng'ombola, wala sio kanisa langu hili, wala sio kanisa la mtoka mbali. Tanzania Assemblies of God sio kanisa la mtoka mbali, ni kanisa la Yesu. Mtu yoyote asiliharibu wala asithubutu kulifanya vinginevyo hili kanisa. Kuna watu wengine wanajaribu sana kuyavuruga makanisa. Nataka nikuonye leo. Wewe unaweza ukawa unafikiri unamuumiza mchungaji. Unaweza ukawa unafikiri unawaumiza wazee wa kanisa. Unaweza ukawa unafikiri unamuumiza mama mchungaji. Mwenye kanisa ni Yesu. Huyo ndiye ambaye utakutana naye. Kwa hiyo nataka tu niende kwenye conclusion, baba mchungaji, samahani nisiongee mambo mengi humo ndani, lakini najaribiwa kusema na nasukumwa kusema sisi ni mali ya Yesu. Tumepigwa chapa na Yesu Kristo. Hata ukiwa polini peke yako, wewe ni mali ya Yesu. Mwanamke mwenye akili, hata mume wake akisafiri mbali miaka kadhaa, atakubali kutulia, atamngoja mume wake mpaka anaporudi. Huyo ana akili. Mwanaume mwenye akili, hata angeenda wapi, hata mke wake angekuwa wapi, atatulia akimngoja yule aliye mwenye mali. Kwa hiyo kanisa la Kristo, sisi ni mali ya Yesu. Kwa hiyo usifanye vibaya, usilibagaze hili kanisa. Tunataka kanisa la Nzuguni hapa, labda nitumie lugha rahisi, kanisa Na ukifanya vibaya, ukataka kuliharibu kanisa hili, ukataka kulirudisha nyuma kanisa hili au kulitawanya kwa nia yako, Bwana na akukemee kwa jina la Yesu. Leo nina ujumbe wa namna hiyo, ndio Mungu amenipa. Nazungumza na kanisa. Tunataka kanisa likue kwa haraka sana. Hapa hatuwezi kupungua 200 kwa haraka. Kwa nini tubaki 200? 2025 ikiwezekana, baba mchungaji, tuwe zaidi ya 400. Tuwe zaidi ya 400. Sijui kama watu wa Mungu mnanielewa. Uwe sababu ya kanisa kukua. Kama utaomba, kama utatoa, kama utashuhudia, kama utahubiri au utaishi maisha matakatifu, wengine wakapendezwa na tabia zako, wakataka waje waone huko unakoabudu. Wengine mtaani ndio mnaolichafua kanisa. Unavyoishi na majirani ni kusukumana mpaka gombani. Unataka ubadilishe ndoa ya kwako hiyo ya kwanza wakati umechelewa kuja. Huyu ni Mkristo, anataka watu waje kanisani. Usilifanyie kanisa la Bwana hiana ya namna yoyote. Haleluya. Jamani, haleluya. Wameimba misingi 16. Sisi ndio tunayoishi. Tunaamini Mungu mmoja wa kweli aliye hai. Hakuna Mungu mwingine. Tunaamini maandiko matakatifu ni Biblia, yamevuviwa na Roho Mtakatifu. Lazima iwe kwenye matendo. Lakini pia TAG tuna sifa za wanachama. Ziko 7. Sina muda wa kuzitaja, lakini sifa ya kwanza, awe ameokoka, ameacha dhambi. Sifa ya pili, awe amebatizwa katika maji mengi. Sifa nyingine, awe amejazwa Roho Mtakatifu. Sifa nyingine, awe anahudhuria ibada zote kwa uaminifu. Sifa nyingine, awe anatoa mafungu ya 10 na sadaka kwa uaminifu. Sifa nyingine, awe mume wa mke mmoja au mke wa mume mmoja. Haleluya. Biblia inatuita ni wahudumu, si ndivyo? Sisi ni wahudumu. Yaani kama kingekuwa ni siku ya harusi, wachungaji wao mnayotaka wa nini wale siku ya harusi wale wanaokuwa mbele? Kiswahili.
Wapambe.
Wapambe. Wa nyuma wale waga wanaitwa mashahidi, si ndivyo? Wale wapambe wale, mamex. Ngoja niende kwenye Kiswahili kinachoeleweka. Mamex, si ndivyo? Wachungaji wote ndio mamex. Bwana Yesu ndio bwana harusi mwenyewe. Halafu washirika wote pamoja nao na wachungaji tena wanakuwa ni mabibi harusi. Haleluya. Haleluya.